Kocha Dimitar Pantev kutokea Gaborone ametua. Maneno yamekuwa mengi sana. Kocha amekuwa kocha, amekuwaje meneja, imekuwaje? Hii imekuwa kwako umeliona hili?
Unajua ni ushamba wa Tanzania. Umeelewa, ni ushamba wa Tanzania. Kwani Chelsea leo wanatumia cheo gani? Ni kocha au manager?
Meneja.
Arsenal,
Meneja.
Barcelona, Real Madrid, duniani kote timu zote kubwa.
Meneja. Meneja.
Sasa kwa nini hawataki sisi tuhame huku? Sisi tumehama kutoka kwenye uzamani, tumekuja kwenye usasa. Tayari kelele chungu mzima.
Tunasema vigezo.
Lakini mimi naamini vigezo vya nini? Kwa hiyo na wale mameneja wa Arsenal, wa Chelsea, kina Mourinho, Jose Mourinho nao vigezo hawana.
Qualification.
Ndio maana wakaitwa mameneja.
Asa huku si mfumo nakataa qualification.
Kwa nini sasa sisi tumeamua kutumia meneja?
Kocha ana yule sana.
Kwa sababu meneja ni mkubwa kuliko kocha. Meneja anafanya kazi nyingi nje ya ukocha. Si umeelewa? Atafanya sajili, atafanya mambo chungu mzima. Na hii imejionyesha kwa sababu Fadlu Davids kazi ameanza yeye ya umeneja. Usajili sasa hivi 90% amehusika Fadlu Davids. Kwa hiyo na huyu amekuja atahusika kuanzia dirisha dogo. Kwa ndio maana kazi zote tumemkabidhi yeye. Kwa nini sasa aitwe kocha na wakati anatakiwa aitwe manager?
Kwa hata Fadlu alikuwa meneja.
Sasa wewe nikwambie, yule qualification zake ndogo, si ndio? Kwa hiyo mechi na Gaborone kocha alikuwa nani?
Yule sana ana UEFA A. Wanasema alikuwa meneja. Alikuwa meneja pia kwenye benchi.
Ndio nasema hakuwepo kwenye benchi.
Mechi ya pili alikuwepo, ya kwanza hakuwepo.
Alikuwepo hakuwepo.
Alikuwepo.
Kwa hiyo kule alikuwa na qualification, huku atakuwa hana. Achana na propaganda za Ally Kamwe. Ally Kamwe anatakiwa aangalie maisha yake na familia yake.
Kumbe huyu ni Ally Kamwe.
Ally Kamwe ndo kaanzisha hizi propaganda, anatakiwa aangalie maisha yake. Umeelewa? Kuna vitu vingine mimi Ally Kamwe huwa anampa big up, alafu kuna vitu vingine anakuwa anaupotosha sana nini? Anaupotosha sana umma. Mimi nampa big up katika kuwakumbatia ma-influencer wake. Yaani amewakumbatia. Yaani ma-influencer wa Yanga wanajua thamani sawa ya timu yao na wanafaidika na timu yao kupitia Ally Kamwe. Ili kwa hili mimi nampa big up. Lakini kwa masuala mengine analidondosha. Umeelewa?
Lakini si ndio utani wenyewe huu?
Hamna asidili sana na propaganda, tunailisha nini jamii? Kuna vitu vya kutania, alafu kuna vitu vinafanya nini? Havihitaji utani. Unaipotosha jamii.
Kwa muonekano wake, kazi ambayo ameifanya akiwa Gaborone ni kocha sahihi kwa Simba Sports.
Ni kocha sahihi. Ni kocha sahihi mwenye mifumo sahihi ya mpira wa sasa. Yaani yule anacheza mifumo ile modern football ya sasa hivi. Anacheza na mfumo wa 2-4-4, anacheza mfumo wa 4-3-3. Na anashambulia muda wote. Sawa, na hataki back pass. Yeye mpira wake nini ni mbele tu.
Kwa mambo ya back pass kwisha.
Umeelewa? Back pass kuishi ndani ya Simba. Yaani sasa hivi Kagoma umepata mpira twende mbele. Umeelewa bwana? Kamara umepata mpira twende mbele. Sawa, Kante umepata mpira twende mbele. Yaani sasa hivi ni mbele kwa mbele.
Tatu za kocha vipi? Wewe kwako tunategemea kuiona sasa.
Nini?
Wanasema tatu nyingi sana.
Tatu mimi nitapiga tatu. Ingawa dini inatukataza lakini nitafanya nini? Nitapiga tatu. Sasa hivi kuna zile za kuchora na kufuta. Mbaya ile kidini tunakatazwa zile tatu za kujikita kabisa. Ile ndio mbaya kwa sababu ile inaingia mpaka nini? Mpaka ndani ya mwili, alafu kuifuta inakuwa ngumu. Lakini kwa tatu sasa hivi zinafuata yeye ile hajajikita. Ile ni michoro.
Ni ya kufuta.
Ni ya kufuta, unabandika unabandua. Kwa tarajia utaona tatu nyingi.
Kuna moja ile ya mguuni ile. Kwako.
Tatu nyingi tutapiga tatu. Mimi rangi si inalipa bwana ya tatu. Hii si rangi ya tatu bwana.
Kuna ile moja ya mguuni ya kocha ile. Anavaa sana kipensi ili ionekane.
Unajua kila mtu ana kacha yake. Sawa. Alafu watu wengi hawajui Wagiriki. Yule ni raia wa nini? Wa Bulgaria, lakini ni mzaliwa wa Ugiriki.
JB.
Yule jamaa ni Mgiriki.
Mgiriki kabisa.
Yule ni Mgiriki kabisa, sema amezaliwa katika ardhi ya nini? Ya Bulgaria. Amechukua uraia wa nini? Wa Bulgaria.
Wa Bulgaria.
Lakini yule ni origin yake ni nini? Ni Mgiriki.
Wagiriki ni hatari.
Kwa hiyo Wagiriki ni hatari. Wagiriki ni watu wanaopenda kuvaa mahereni, ni watu wanaopenda sana kuchora matatu. Alafu ndo watu ni watu wanaoongoza kwa brain kubwa.
Mabaharia hao.
Yaani unapozungumzia watu wenye IQ kubwa duniani, Wagiriki ni wa kwanza. Hata wanasayansi wengi ni Wagiriki.
JB.
Wanasayansi wengi ni Wagiriki. Vitabu vingi, theory nyingi za physics, za kemia, za biology zimegunduliwa nini? Athens Ugiriki. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo Ugiriki yani ndio, yani unapozungumzia mfumo wa science, maendeleo ya science, yani development of science and technology, nenda Ugiriki ndio utafanya nini? Utajua. Kwa hiyo wanasayansi theory nyingi zimeanzia Ugiriki.
Kosi.
Wamarekani wanafanya kuwachukua Wagiriki wale walofanya maendeleo, ugunduzi, discovery kubwa zile, wanawapa uraia. Lakini ukimwangalia hata Isaac Newton ni Mgiriki. Umeelewa bwana?
Kina yani wengi wanasayansi wengi sana. Umeelewa bwana? Wengi ni Wagiriki.
Kwa hata Dimitar Pantev.
Yule ni Mgiriki. Kwa neno Dimito unajua? Dimito ni neno la Kigiriki. Yaani Dimito maana yake ni kitu ambacho kinatumia nini? Kinatumia maarifa makubwa katika kufanya jambo lake. Yaani kitu chenye IQ kubwa. Si umeelewa?
Ndio Dimito hiyo.
Ndio maana neno Dimito.
Hiyo Kigiriki.
Ni Kigiriki. Si umeelewa?
GB.
Wewe nenda kaangalia hata kwenye jiografia. Ukienda kwenye jiografia, nenda kaangalia jiografia. Utaona maneno mengi sana ni ya Kigiriki. Si umeelewa? Na anatolewa kutoka kwenye nini? Kwenye masuala nini ya Kigiriki ndio anatoa kwenye Kiingereza.
Kumbe
Lakini maneno mengi sana ni ya Kigiriki. Maneno mengi ya kisayansi ni ya Kigiriki.
ndio maana kocha anapiga vieleni.
Yaani Dimito maana yake ni kitu ambacho kinatumia IQ kubwa. Si umeelewa? Ndio maana neno Dimito. Nenda kaangalia hata kwenye wewe, nenda hata kwenye Google mo, nenda kaangalie maana halisi ya nini neno Dimito. Kwa hiyo yule ameitwa vile kwa sababu hiyo.
Kwa tegemee kuona akili kubwa ya mpira ndani ya Simba.
Yaani akili kubwa kwa sababu amezaliwa na wazazi wakubwa, Maria, sawa, Nikoev Pantev ndo alomzaa, ndo mama yake huyu bwana mdogo. Alafu baba yake Nikoev nini? Nikoev Pantev ndo alomzaa huyu mtoto tarehe ngapi? Tarehe 26 mwezi Juni 1979, na miaka 49 anaelekea 50. Kwa ukifika mwezi Juni tayari mwamba anakuwa na 50.
Anakuwa na 50.
Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wa Simba tunamjua sana mwalimu wetu. Ni watu ambao tunaelewa kupekua.
Kwa ile pira la Gaborone na Simba Sports Club, ile mechi ya pili, watu wote walikuwa wanacheza, wanatazama mpira, pressure juu juu ile. Ndio kile kitu sasa.
Yaani ndo ujue sasa kwamba huyu jamaa ana mifumo ya hatari ya mpira kuisumbua timu kubwa. Yaani Simba ile mechi tulishinda kwa uzoefu. Sawa, tulitumia uzoefu na ukubwa wetu. Ule ukubwa ndio umeibeba Simba, lakini instead of otherwise mechi ile ilikuwa ngumu kwetu. Wangetufunga wale jamaa, wangetutoa.
Akili kubwa ya Kigiriki.
Yaani akili kubwa ya Kigiriki ndio imefanya kazi. Kamsoma, sawa, kamsoma nani? Kamsoma Fadlu Davids na pamoja na wenzie na Hemedi Morocco.
Hemedi Morocco.
Mechi zilikuwa ngumu. Hata ile mechi ya kwanza ilikuwa ngumu sana kwetu. Ni uzoefu tu alioutumia Mpanzu na Shomari Kapombe ndo tukapata lile goli, watu wakarudi waka defense. Lakini mechi ya pili wewe mwenyewe umeiona ilivyokuwa ngumu. Suleiman Morocco alisomwa vibaya sana na yule jamaa, mechi ikawa ngumu vibaya mno.
Wewe mechi uliangalizia wapi?
Mechi ile niangalizia Coco Beach. Sisi tuna sehemu zetu bwana, tuna sehemu maalum.
Maana nilikuwa nakutafuta sana sikuoni.
Tulikuwa Coco Beach. Nilikuwepo Coco Beach.
Kila nikitafuta na kamera sikuoni, ulijificha nini?
Nilikuwepo Coco Beach, nilikuwa na semaji langu Ahmed Ally.
Bana, tumalizie hapa. Manake kwa kumleta Dimitar Pantev, manake ni kocha pekee Tanzania mwenye ubongo mkubwa wa mpira, si ndio manake?
Hey, ni kocha mkubwa mwenye ubongo mkubwa wa mpira.
Kwa hiyo hata upande wa pili shughuli wanayo.
Kwanza ni mwalimu ambaye kila timu anayokwenda huwa anaenda kuipa mataji, haijalishi hiyo timu ina ukubwa kiasi gani. Tena afadhali ya Simba amekuja ni timu kubwa. Lakini ukienda Victoria United ya Kameruni ni timu ndogo, kaipandisha daraja na ameipa nini? Ameipa ubingwa wa ligi kuu. Ukienda hawa Gaborone ameipa ubingwa sawa msimu wa 24 20 ngapi? 25. Kwa hiyo amekuja Simba anaturudishia mataji yetu, hatuna wasiwasi.